Moja ninayoiona hapa kwetu, jengo hili la kanisa kuu limechakaa. Na Jumamosi iliyopita mvua ilikuwa inanyesha, lilikuwa linavuja. Sasa sijui Mtakatifu Andrea, msimamizi wa kanisa hili, angetokea hapa leo, sijui tutakuwa na maelezo gani kwake. Na kuomba katika kazi zako za mwanzo, kama itakupendeza Mhashamu Baba Askofu Emmanuel Kwata, iwe ni pamoja na kuhamasisha watu wa Mungu wa Diocese ya Western Tanganyika na marafiki zao kujitoa kwa hali na mali kufanya ukarabati mkubwa wa kanisa kuu. Na kwa heshima aliyonipa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwakilisha katika ibada hii takatifu, nachangia kianzio cha shilingi milioni 3.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali kuifikia siku ya leo, tukiwa na Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu la Tanzania, Fabiani Maimo Mndolwa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali kuifikia siku ya leo, tukiwa na Baba Askofu Mkuu wa jimbo letu la Tanzania, Fabiani Maimo Mndolwa.
Pamoja na wageni wote mliofika leo kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania, pamoja na wageni wote mliofika leo kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Tuwakaribisha mababa askofu, wachungaji wote na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wageni waalikwa. Tuwakaribisha mababa askofu, wachungaji wote na viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wageni waalikwa. Karibuni, hapa ndipo alipopachagua Bwana, tulikalishe jina lake takatifu. Karibuni, hapa ndipo alipopachagua Bwana, tulikalishe jina lake takatifu. Kanisa la Mtakatifu Andrea lilianzishwa mwaka wa 1940. Injili ya Yesu ikahubiriwa kwetu Buha. Hata sasa tunamuona Mungu. Kanisa la Mtakatifu Andrea tunasonga mbele. Hata sasa tunamuona Mungu. Kanisa la Mtakatifu Andrea tunasonga mbele. Kanisa la Mtakatifu Andrea lilianzishwa mwaka wa 1940. Injili ya Yesu ikahubiriwa kwetu Buha. Hata sasa tunamuona Mungu. Kanisa la Mtakatifu Andrea tunasonga mbele. Hata sasa tunamuona Mungu. Kanisa la Mtakatifu Andrea tunasonga mbele.
Kanisa lilijengwa kwa miti na kuezekwa kwa nyasi. Kanisa lilikuwa na waumini 18 mpaka 20. Kanisa lilijengwa kwa miti na kuezekwa kwa nyasi. Kanisa lilikuwa na waumini 18 mpaka 20.
Ilipofika mwaka 1952 kanisa lilijengwa kwa mawe Na vigae. Kanisa ilijengwa kwa mawe na vigae. Ilipofika mwaka 1952 kanisa lilijengwa kwa mawe na vigae. Kanisa ilijengwa kwa mawe na vigae.
Mwaka 1966 likapewa hadhi ya kuitwa kanisa kuu. Mwaka 1966 likapewa hadhi ya kuitwa kanisa kuu na Dayosisi ya Western Tanganyika, na Dayosisi ya Western Tanganyika.
Ilipofika mwaka 1982 likajengwa kanisa kubwa ambalo lilijengwa kwa matofali ya kuchomwa na kuezekwa kwa bati, utume ukaongezeka. Ilipofika mwaka 1982 likajengwa kanisa kubwa ambalo lilijengwa kwa matofali ya kuchomwa na kuezekwa kwa bati, utume ukaongezeka.
Ilipofika mwaka 1995 kanisa liliongezwa urefu na kuongezwa mbawa, utume ukaendelea. Ilipofika mwaka 1995 kanisa liliongezwa urefu na kuongezwa mbawa, utume ukaendelea kuongezeka.
Ukarabati huu mkubwa ni wa awamu ya tano ambao ulianza mwezi Agosti mwaka wa 2022, ndipo ujenzi huu ulipoanza. Ukarabati huu mkubwa ni wa awamu ya tano ambao ulianza mwezi Agosti mwaka wa 2022, ndipo ujenzi huu ulipoanza.
Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Filipo Isidori Mpango, tuna furaha tunapokuona wewe ukiwa nasi kwenu nyumbani. Makamu wa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Filipo Isidori Mpango, tuna furaha tunapokuona wewe ukiwa nasi kwenu nyumbani.
Umetupa heshima kubwa baba yetu, umekuja kukaa nasi hivi leo. Umetupa heshima kubwa baba yetu, umekuja kukaa nasi hivi leo. Pale ulipoisikia sauti ya Mungu kupitia Baba Askofu Emmanuel Bwata, pale ulipoisikia sauti ya Mungu kupitia Baba Askofu Emmanuel Bwata, umekuja kushuhudia kazi ulioianzisha siku ile. Umekuja kushuhudia kazi ulioianzisha siku ile. Ukaanzisha kazi ya ujenzi kwa kiasi cha pesa milioni 5. Ukaanzisha kazi ya ujenzi ukatoa pesa kiasi cha milioni 5. Tunakutuma salamu kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakutuma salamu kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwambie kanisa la Tanzania tupo nyuma yake katika ujenzi wa taifa. Kanisa la Tanzania tupo nyuma yake katika ujenzi wa taifa. Ndugu mgeni rasmi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jengo hili limegharimu shilingi za Kitanzania milioni 450, lakini bado tuna uhitaji wa milioni 125 ili jengo likamilike.
Dayosisi yetu imeongozwa na maaskofu wanne hata sasa. Wa kwanza ni Baba Askofu Musa Kaula Nanga, na wa pili ni Baba Askofu Dr. Gerard Mpango, na watatu ni Baba Askofu Sadoki Makaya. Walifanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu alinyosha mkono wake juu yao. Dayosisi yetu imeongozwa na maaskofu wanne hata sasa. Wa kwanza ni Baba Askofu Musa Kaula Nanga, na wa pili ni Baba Askofu Dr. Gerard Mpango, na watatu ni Baba Askofu Sadoki Makaya. Walifanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu alinyosha mkono wake juu yao.
Sasa naamini
Hata ninyi mnaona kwa macho,
kanisa hili hapa.
imeboreshwa kwa kazi ya Mungu.
Sasa naamini
Hata ninyi mnaona kwa macho,
kanisa hili hapa.
imeboreshwa kwa kazi ya Mungu.
Ni maono ya nani?
Ya Jembe Askofu Emmanuel Kwata, ya Jembe Askofu Emmanuel Kwata, ya Jembe Askofu Emmanuel Kwata, ya Jembe Askofu Emmanuel Kwata.
Ni maono ya nani? Ni maono ya nani? Ni maono ya nani? Baba yetu amefanya mengi,
Baba Askofu Emmanuel Charles Kwata, tunakupongeza
umefanya mengi, tunakupongeza.
ambayo unaifanya ya maendeleo.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Hakika umejaa maono baada ya kuona nyumba ya Mungu inaharibika, haukulala usingizi hata kidogo.
Oh, baada ya kuona haukulala, haukulala. Baba yetu, Baba yetu, ubarikiwe, tunakupongeza.
Baba Askofu Emmanuel Charles Kwata, tunakupongeza kwa kazi kubwa ambayo unaifanya ya maendeleo.
Umefanya mambo mengi, hakika hakika, maono yako baada ya kuona haukulala, haukulala hata kidogo baba, haukulala.
Hakika umejaa maono baada ya kuona nyumba ya Mungu inaharibika, haukulala usingizi hata kidogo.
He, umepambana, umepambana, he, umepambana.
Umepambana kwa usimamizi bora, zikapatikana milioni 450.
Hey, milioni milioni za ujenzi umepambana, zikapatikana milioni milioni za ujenzi.
Umepambana kwa usimamizi bora, zikapatikana milioni 450.
Hongera baba. Hey.
Tunalinga tukiwa na wewe Baba Askofu Emmanuel Kwata.
Oh, tunalinga nawe. Hey.
Tunalinga tukiwa na wewe Baba Askofu Emmanuel Kwata.
Tunalinga, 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 tunajidai, tunajidai na kulinga. Hey. Baba Sabdini, karibu Zefania, tunakupa hongera kwa kazi kubwa ulioifanya ya kusimamia ujenzi huu. Baba Sabdini, karibu Zefania, tunakupa hongera kwa kazi kubwa ya kusimamia ujenzi huu. Wewe pamoja na stafu ya wachungaji, kamati ya ujenzi na wazee wa kanisa, kamati ya ujenzi na wazee wa kanisa, tujenge, tujenge kwa pesa zetu, tujenge, tujenge, ni hapa, ni hapa, ni hapa.
Tujenge, tujenge kwa pesa zetu, tujenge, tujenge, ni hapa, ni hapa, oh, ni hapa,
Hekalu la Bwana kalipo, acha kalishwe jina lake, Injili ihubiriwe
kwa mataifa yote, kwa mataifa yote, kwa mataifa yote, wamjue Yesu we. Tujenge, tujenge,
Kanisa la Mungu tushangilie,
tushangilie, tushangilie,
hekalu la Bwana.
oh, tushangilie,
Kanisa la Mungu tushangilie, kwa ujenzi huu wa hekalu la Bwana.
tushangilie. Karibu Baba Askofu Mkuu, karibu Baba Askofu Mkuu.
Ulitabaruku Ulitabaruku hekalu la
Wewe ndiwe Musa wa Tanzania,
Ulitabaruku hekalu la
wewe ndiwe kuhani wa zamu.
Ulitabaruku
Karibu Baba Askofu Mkuu, karibu Baba Askofu Mkuu.
Ulitabaruku Ulitabaruku hekalu la Bwana.
Wewe ndiwe kuhani wa zamu,
Ulitabaruku hekalu la Bwana.
wewe ndiwe Musa wa Tanzania uliyepewa fimbo ya kuliongoza kanisa la Tanzania.